Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Simulizi Arena. Napenda kukaribisha tena kusikiliza sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii. Bila kusahau kwamba mtunzi pamoja na msimuliaji wako wa simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya mwisho ni mimi Victor Dismas, ambapo nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Vile vile nikumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Huu ni mwisho wa simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Kabla hatujaendelea na sehemu hii ya mwisho, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Julius alikuwa nyumbani kwake yeye na binti Beatrice. Sasa wakati wanapata pale kifungua kinywa, mara mlango wa nyumba ile ulikuwa unagongwa, na alipokwenda kufungua mlango ule bwana Julius alikutana na vijana wanne ambao walikuwa wamekuja pale nyumbani kwake. Shida ya vijana hao walimwambia kwamba wamekuja kuchukua nyumba ile, kwamba Julius inatakiwa aondoke pale nyumbani kwake. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana? Hii ni sehemu ya mwisho kabisa. Ungana nami kusikiliza sehemu hii. Wale jamaa waliniambia kwamba inatakiwa niondoke pale nyumbani, eti mimi tuna nguo zangu ambazo nilizokuwa nimezivaa pale. Kiukweli niliwashangaa sana. Iweje niweze kuondoka katika nyumba yangu, yani nyumba ambayo wamejenga wazazi wangu? Hapana bwana, hii ni nyumba yangu, siwezi kuondoka. Nilisema huku nikiwa nimekunja sura yangu, ni kuashiria kwamba nilikuwa nimekasirika sana. Tunaomba utuonyeshe hati ya kumiliki nyumba hii. Kiukweli hapo sikuwa na ujanja wowote, kwa sababu kila kitu nilikuwa nimemkabidhi mke wangu. Nilibaki tu nikiwa nimezubaa huku nikiwa nimekosa ni kitu gani ambacho naweza nikafanya pale. Hakika nilikuwa na mawazo mengi sana, na bado nilikuwa siamini kama mke wangu angeweza kunisaliti. Kweli Juliana ameamua kuchukua mali zangu zote. Hakika ilikuwa inaniuma sana. Kaka, hatuna muda wa kupoteza, tunaomba tufanyie kile kitu ambacho tumekuambia, alisema yule kijana ambaye kiukweli alikuwa amedhamiria kabisa kunitoa katika nyumba yangu. Beatrice alikuwa ananiangalia kwa macho ya huruma sana, huku machozi yakiwa anamlenga. Kiukweli mwanamke yule alikuwa ananionea huruma sana, ni yule rafiki yangu Beatrice. Alikuja karibu yangu na kuniambia, Kaka Julius, hauna ujanja, fanya kama alivyokuambia, ila nipo pamoja na wewe, aliongea binti Beatrice. Kiukweli yani sikuwa na ujanja. Basi niliamua kuinuka pale na kuingia chumbani kwangu. Nilikusanya kile kitu ambacho kilichokuwa cha kwangu na kuamua kutoka pale nje. Hakika ilikuwa nauma sana kuiacha nyumba yangu. Nilipofika pale sebuleni nikamkuta dada wa kazi, naye alikuwa amezubazuba, alikuwa hajui ni kitu gani cha kufanya. Kwa kuwa nilikuwa na akiba kidogo, basi niliamua kumpatia dada wa kazi pale na ili aweze kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Nisingeweza kumtunza kwa sababu sikuwa na maisha tena, yani sikuwa na makazi. Kwa hiyo ilitakiwa tuelekee nyumbani kwao. Mpenzi msikilizaji, kiukweli leo ilikuwa inaniuma sana kuiacha nyumba yangu ambayo nilikuwa nimeachiwa na wazazi wangu. Niliyakumbuka sana maneno ya mama yangu aliyokuwa ananiambia kwamba Juliana hanifai katika maisha yangu. Lakini sikumsikiliza mama yangu, sikusikiliza kile kitu ambacho alichokuwa ananiambia. Yaani mama alikuwa ananiambia kwamba Juliana hanifai, japokuwa alikuwa amemlea yeye. Kiukweli nilipokuwa nakumbuka maneno ya mama yangu, majuto yalikuwa yamenijaa sana. Yaani nilikuwa nimepatwa na majuto makubwa sana.
Na hata wahenga walivyokuwa nasema kwamba majuto ni mjukuu, kwangu ilikuwa imetokea live, yani ilikuwa imenitokea. Basi Beatrice alikuja pale na kubeba mabegi yangu na kutoka nayo nje. Kiukweli yani mwanamke yule alikuwa anapambana sana kwa ajili yangu. Beatrice, unadhani nitaenda wapi sasa? Nilimuuliza Beatrice. Usijali, Mungu bado yupo na wewe, alisema Beatrice, na kiukweli aliongea kwa upole sana. Beatrice alikuwa anafuta machozi yake ambayo bado yalikuwa kwenye mashavu yake. Tulitoka nje na kupanda kwenye gari la Beatrice huku nisijui wapi naelekea. Wakati nipo kwenye gari nikaamua kumtumia message mke wangu Juliana. Mke wangu, hivi ni kweli umeamua kunigeuka na kuchukua mali zangu zote? Nilituma message hiyo, yani nilikuwa nimemuuliza Juliana. Sidhani kama mimi ni mke wako kwa sasa, tena naomba ufute hiyo kauli yako, alijibu Juliana. Ni kiukweli Juliana alikuwa amenijibu kwa dharau sana. Sikutegemea kabisa kama Juliana angeweza kunijibu hivyo. Sawa, kama umeamua kufanya hivyo, ila unatakiwa ukumbuke wapi nimekutoa mimi na mimi ni nani kwako. Nilituma ujumbe huo na kweli sikutaka tena kumtafuta mke wangu. Usinikumbushe yaliyopita, naomba usinisumbue tena na kutakia maisha mema Julius. Juliana alituma ujumbe huo kwenye simu yangu. Sio siri, nilipatwa na simanzi kubwa sana. Uchungu ulikuwa umetanda sana katika moyo wangu kwa sababu sikutegemea kabisa kama mke wangu angeweza kutoa maneno yale. Juliana ambaye nilikuwa nimemtoa kwenye shida nyingi sana. Juliana asiyekuwa na mbele wala nyuma. Hakika ilikuwa inaniuma sana. Machozi yalianza kunitoka kila nilipokuwa nakumbuka maisha ambayo nilikuwa naishi na mke wangu. Hakika ilikuwa inaniuma sana. Niliweza kuishi maisha ya furaha sana na mke wangu Juliana kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi Juliana amebadilika na hataki kabisa kunisikiliza. Hakika inaniuma sana. Yaani inaniuma sana kumpoteza mtu ambaye nilikuwa nimemthamini sana katika maisha yangu. Mtu ambaye nilikuwa nimemtoa kwenye dhiki kubwa sana. Leo hii anakuja kunifanyia mambo kama haya na akumbuke hata zile fadhila ambazo nilizokuwa nimezimfanyia. Hakika Juliana si wa kusamehewa. Julius, naomba usilie. Hayo ni majaribu ya dunia. Ipo siku mke wako atakumbuka fadhila zako na atakutafuta tena, alisema binti Beatrice, mwanamke mwenye hekima zake. Beatrice, wewe hujui kiasi gani nilikuwa nampenda mke wangu. Nampenda sana mke wangu Juliana, nilimwambia Beatrice. Hata kama ulikuwa unampenda kiasi gani, tayari ameshakukana. Wewe fikiria kitu gani cha kufanya Julius, ili uweze kusogeza maisha yako, alisema binti Beatrice. Na kweli Beatrice alikuwa anaongea maneno ambayo yalikuwa ni sahihi sana, lakini kwangu mimi hayawezi kuwa sahihi kwa sababu bado moyoni mwangu nilikuwa na muwaza sana mke wangu Juliana. Hakika ilikuwa ni kizungumkuti. Sawa, nitajaribu kusahau, nilisema huku nikiwa nafuta machozi yangu. Yaani machozi ambayo yalikuwa yamenitoka kwa muda mrefu sana kwa wakati huo. Julius, utapumzika hapa kwa siku kadhaa huku nikijaribu kukutafutia chumba cha kupanga, Beatrice alisema wakati tulikuwa tumefika kwenye gesti moja hivi maeneo ya makumbusho pale, na kuniambia kwamba natakiwa nipumzike hapo kwa siku kadhaa ili tuweze kutafuta chumba ambacho ningeweza kuishi. Na kumbuka kabisa hapo mpenzi msikilizaji kwamba mke wangu Juliana alikuwa amechukua mali zangu zote, yani ninavyozungumza mali zangu zote, yani kuanzia nyumba, magari, yani hapo alikuwa ameniachia nguo tu ambazo nilizokuwa nimezivaa tu. Sikuwa na wapi pa kuelekea, japokuwa nilikuwa kazini, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu sinajua mambo yamekuja ghafla ghafla. Kwa hiyo ilibidi tu nikae pale gesti kwa ajili ya kusubiri ni kitu gani cha kufanya. Sikutaka kabisa kuambia hata kule upande sijui wa nyumbani kwetu, sijui baba mdogo wala baba mkubwa, hapana. Nilitaka kumaliza yale mambo kiume. Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako Beatrice, nilimwambia Beatrice. Basi Beatrice aliondoka pale na kuniacha peke yangu chumbani nikiwa nimepumzika. Niliwaza mambo mengi sana kuhusu maisha yangu huku nikifikiria ni jinsi gani ambavyo naweza nikapata mafanikio kama aliyokuwa ameyapata baba yangu. Baba yangu alikuwa amefanikiwa sana kwenye swala la uchumi. Hakika niliwaza sana siku hiyo, yani siku nzima nilishinda ndani huku nikiwa hata sina hamu kabisa na chakula.
Yaani niliweza kula tu kwa sababu ilitakiwa tu nile, ila sikuwa na hamu kabisa. Mawazo yalikuwa yamejaa sana kichwani mwangu, na hakika kama ningekuwa ni mlevi siku hiyo ningekunywa sana, lakini sikuwa mlevi wala mtumiaji wa kilevi chochote kile. Basi nilishinda tu pale ndani. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka kwa ajili ya kuelekea kazini kwangu ambapo nilipokuwa nafanyia kazi hapo awali. Kazini walinipokea vizuri sana na nilifanya kazi zangu, japokuwa ni mawazoni bado nilikuwa namuwaza sana mke wangu Juliana. Yaani nilikuwa namuwaza sana Juliana. Hakuisha kabisa kupita katika akili yangu. Nakumbuka wiki moja ilikatika huku nikiwa bado naishi kwenye ile nyumba ya wageni, yani ile guest house. Beatrice alikuwa kila siku lazima aje kunitembelea chumbani kwangu na kunijulia hali. Ila siku moja alikuja pale na kuniambia kwamba anatakiwa kuhama pale kwenye ile nyumba ya wageni, kwani tayari alikuwa ameshanitafutia chumba mahali fulani hivi maeneo ya Sinza. Basi mimi na Beatrice tuliongozana mpaka kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amenitafutia Beatrice. Chumba kilikuwa kizuri sana, kwani kilikuwa na kila kitu ndani, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwamba huyu mwanamke alikuwa na nini katika maisha yangu. Mbona ameweza kunifanyia mambo makubwa namna hiyo? Beatrice, hivi vitu umevikuta humu ndani au? Nilimuuliza Beatrice. Hapana, nimekununulia, ndiyo maana nilichelewa kukutaarifu. Uje kuhamia hapa, alisema Beatrice kwa madeko sana. Ni hakika alikuwa na tabasamu nzuri sana binti Beatrice. Asante sana Beatrice, niliongea huku nikimkumbatia kwa hisia kali sana. Kwa vitu vilivyokuwa mule ndani nisingeweza kabisa kununua kwa pesa yangu, kwa sababu vilikuwa ni vitu vingi sana, na kipindi hicho sikuwa na pesa yoyote, ni sikuwa na uwezo wa kifedha kwa sababu akaunti zangu zote za benki alikuwa anazimiliki mke wangu Juliana. Beatrice, wewe ni mwokozi wangu, nilimwambia Beatrice kwa sauti ya taratibu sana. Usijali Julius, Mungu ametuumba ili tuweze kusaidiana, Beatrice alisema. Ni mwanamke alikuwa anaongea kwa hekima sana. Hapo ndipo nilianza maisha yangu mapya, huku nikiendelea na kazi yangu ya pale katika ile kampuni ambapo nilipokuwa nafanyia kazi, yani ile kampuni ya rafiki yake na baba yangu. Japokuwa nilikuwa napata mshahara mzuri, lakini nilikuwa nakosa furaha. Sikuwa na furaha kama unavyojua mpenzi msikilizaji, hata uwe na utajiri wa mabilioni ya hela, kama unaweza ukakosa yule mtu ambaye anakupenda na au kuthaminiwa, lazima utakuwa hauna furaha, kwa sababu watu wanaokuzunguka wakiwa wanakuthamini, hakika hata kama utakuwa una shilingi 10 utakuwa na furaha ya kudumu sana. Lakini hata kama una shilingi ma million of money, lakini hauna furaha, labda kutoka kwa mpenzi wako au kwa watu wako wa karibu, sidhani kama unaweza kuwa na furaha. Unakuwa na utajiri wa kazi gani kama una maisha mazuri na watu, una mahusiano mazuri na watu, hakuna watu wanaokujali wala wewe kuwajali? Pesa inakuwa ina maana tena. Tuendelee na simulizi yetu. Beatrice alijitahidi sana kuwa karibu na mimi, na kila weekend ilikuwa lazima tutoke japo tukapate dina. Si unajua tena, Beatrice alikuwa anataka kunitoa katika yale mawazo ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi kile. Moyoni nilikuwa na furaha sana kumpata mtu ambaye alikuwa ananionyesha kwamba ni mkarimu sana kwangu. Beatrice alikuwa anafanya vile kwa sababu tu ya kunitoa kwenye mawazo yangu. Yaani alikuwa anataka kuniondoa zile stress ambazo nilizokuwa nazo. Hakika alikuwa ni rafiki mzuri sana kwangu. Hatimaye kwa 100% Beatrice aliweza kabisa kunitoa katika yale mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nilianza kumsahau mke wangu Juliana, ni sikuwa namkumbuka tena na hata kumtafuta sikuwa namtafuta tena, bali mimi nilikuwa nawaza tu kuhusu pesa. Nilikuwa natafuta pesa kwa ajili ya kujikimu katika maisha yangu. Ila habari za mke wangu nilizisikia juu juu kwamba ameolewa na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, ila sikusitilia maanani tena. Yaani Juliana alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye alisema kwamba atakuja kumuona. Mwanaume huyu alikuwa na pesa nyingi sana. Sikutaka kabisa kuzingatia kwamba eti mke wangu ameolewa au sijui nini. Hapana, sikuwa na mawazo tena na Juliana. Beatrice aliweza kutoa mawazo yangu, yani namaanisha yule rafiki yangu Beatrice aliweza kunitoa katika yale matatizo ambayo nilikuwa nayo. Niliacha kabisa kumfikiria mke wangu. Kitu ambacho Kilichokuwa kinaniuma sana kwamba hata ile nyumba ambayo nilikuwa nimeachiwa na wazazi wangu ambaye nilikuwa nimemwandikisha Juliana, Juliana aliweza kuuza nyumba ile. Yaani aliuza kwa watu wengine kabisa, na yeye alikwenda kuhamia katika nyumba yao mpya ni na huyo mume wake. Hakika ilikuwa nauma sana. Mali ambazo nimeachiwa na wazazi wangu, Juliana ameweza kuzitaifisha namna ile. Hivi imekuwaje mpaka Juliana ameweza kuwa shetani namna ile? Hakika nashindwa kabisa kujibu swali hilo kwa sababu sikutegemea kama mwanamke angeweza kuwa na roho ya kishetani namna ile. Juliana mwenye sura ya kipole. Ah, kweli mdhaniaye, kumbe siye. Julius, hivi unafikiria kuoa tena? Ni swali ambalo lilikuwa limenitoa kwenye mawazo mengi sana wakati nilipokuwa na binti Beatrice. Swali hilo lilikuwa limeulizwa na binti Beatrice. Hakika lilikuwa ni swali gumu sana kumjibu. Yaani lilikuwa ni swali gumu sana kumjibu. Beatrice, hata sifikiri kama naweza nikaoa tena kwa jinsi wanawake walivyokuwa washenzi. Sidhani kama naweza nikasubutu kufanya hivyo tena. Nilimwambia Beatrice, la kwa mbali nilimwona kama Beatrice akipoteza kabisa ule uchangamfu wake wa awali. Alibaki tu kimya akiniangalia huku kama macho yake yakianza kubadilika na kuwa mekundu. Yani Beatrice alionyesha kama kuna hisia fulani ilikuwa moyoni mwake. Basi mimi nilimwangalia tu Beatrice huku tukiendelea kupata pale chakula. Haikuchukua muda mrefu Beatrice aliaga pale na kuondoka zake, lakini alikuwa anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu alikuwa nacho. Basi ulipita mwaka mzima huku nikiwa natengeneza maisha yangu, yani nilikuwa natengeneza maisha yangu upya kwa kasi ya ajabu sana. Na kweli nilianza kufanikiwa, ni kwa kiasi fulani hivi nilianza kufanikiwa kwa sababu nilifanikiwa kutengeneza nyumba katika maeneo ya Kimara Temboni pale. Maisha yangu yalianza kubadilika na kuanza kupata mafanikio, japokuwa haikuwa sana, ila kiukweli kidogo nilikuwa na nguvu kidogo ya kupata pesa. Yani nilikuwa na pesa kidogo. Beatrice alikuwa bega kwa bega na mimi, yani hakutaka kabisa kuniacha kwenye kitu chochote kile. Julius, hivi ni kweli au fikiri tena kuoa? Aliuliza Beatrice tena. Swali hilo lilikuwa ni mara ya pili Beatrice alikuwa ananiuliza. Hapana, bado sijafikiria, nilimwambia Beatrice, na kiukweli Beatrice alikuwa amenyong'onyea tu na kuangalia chini pale. Hakuwa na la kusema tena binti huyo Beatrice. Maisha yangu yaliendelea huku na hata afya yangu ikibadilika na kuanza kunenepa kidogo. Ila kuna siku moja alikuja mtu pale nyumbani kwangu, yani sikuwa namfahamu mtu huyo. Alikuwa ni kijana hivi, yani wa kiume. Alikuwa amekuja pale nyumbani kwangu na ilionyesha kwamba alikuwa na kitu kikubwa sana cha kuniambia mimi Julius. Basi nilimkaribisha pale nyumbani kwangu na yeye akaanza kuniuliza swali. Nadhani wewe ndio Bwana Julius? Aliniuliza mtu huyo. Ya, ni mimi hapa, nilisema huku nikiwa kama nimeamaki kidogo kwa sababu sikuwa nikimfahamu mtu huyo. Okay, nina ujumbe wako kutokea nchini China, alisema kijana huyo, na kiukweli nilishangaa sana. Kutoka nchini China? Ujumbe wangu ni kwa nani huyo? Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu. Hey, China? Nilimuuliza kijana huyo, na kweli nilikuwa nimekaa makini sana kumsikiliza kwamba ataniambia kitu gani, ni ujumbe gani huo kutokea nchini China. Julius, mkeo Juliana yupo matatizoni sana nchini China. Amekamatwa na madawa ya kulevya, na kama unavyojua adhabu ya nchi kama ile, mtu kikamatwa na madawa ya kulevya lazima uweze kunyongwa. Kwa hiyo amenituma kwako kuleta taarifa na kuniambia kwamba inatakiwa uende huko kwa sababu kuna maelekezo fulani anataka kukupa, alisema kijana huyo. Ameniambia niende lini? Nilimuuliza kijana huyo. Siku yoyote, lakini isipite wiki hii, alisema yule kijana, na kiukweli alikuwa ameniacha kwenye mawazo mengi sana. Yeye aliondoka na kuniacha maelezo yote ya kufika huko nchini China pamoja na gereza ambalo alilokuwa amefungwa mke wangu. Nilibaki huku nikiwa siamini kama kuna kitu kama kile kimeweza kumtokea Juliana. Hakika ilikuwa inatisha sana. Juliana alikuwa anauza madawa ya kulevya. Hakika nilikuwa siamini. Basi nilichukua simu yangu na kumpigia Beatrice ili niweze kumwambia kitu ambacho nilichokuwa nimeletewa na yule jamaa. Aro, alisema Beatrice baada ya kupokea simu ile. Aro Bite, Nilimuita Beatrice. Niambie, alisema Beatrice, na kama alikuwa anaonyesha wasiwasi fulani hivi. Wiki hii natakiwa kuelekea nchini China, kuna matatizo yametokea, kama unataka kujua zaidi naomba uje nyumbani kwangu, nilimwambia Beatrice. Sawa, nakuja, alisema Beatrice, na kama alikuwa na shauku sana ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho nilikuwa nataka kumweleza. Yeye ndio alikuwa mtu wangu wa karibu, kwa hiyo lazima ningemweleza yeye. Baada ya kama dakika kadhaa hivi Beatrice alikuja pale nyumbani kwangu na nilimwambia kila kitu ambacho kilichokuwa kimempata Juliana. Hey, hapana Julius, tunatakiwa kwenda wote, uweze kwenda peke yako. Je, matatizo yakikukuta? Alisema Beatrice, na kiukweli mwanamke huyo hakutaka kabisa kuniacha niende peke yangu. Aling'ang'ania sana ni kwamba hata nauli yake atalipa yeye mwenyewe. Sawa, usijali, tutaenda wote, nilimwambia Beatrice. Basi mipango ya safari iliandaliwa poa sana, na siku ya kwenda nchini China ilipofika, kweli tulifanikiwa kuianza safari ile ya kuelekea nchini China. Tulifanikiwa kufika salama kabisa na kutafuta sehemu ya kupumzika kwa ajili ya kesho yake tuweze kuelekea kumuona Juliana. Kesho yake ilipofika, kweli tulielekea kumuona Juliana huko ambapo alipokuwa amefungwa. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Juliana. Hakika Juliana alikuwa amekonda sana, mpenzi msikilizaji. Juliana alikuwa amebadilika sana. Sio yule mwanamke ambaye alikuwa amependeza. Hapana, hata yule Juliana wa awali kabisa ambaye alikuwa mchafu hakuwa kama Juliana huyu. Juliana alikuwa amekonda sana, nywele kitimtimu, yani alikuwa eleweki. Naweza nikasema kwamba Juliana alibadilika na kuwa teja kabisa. Yani alikuwa sio Juliana yule ambaye nilikuwa nimemuona kwa muda mrefu sana. Juliana mke wangu hakuwa Juliana yule. Julius, naomba unisamehe kabla sijaanza kukuambia nilichokuitia hapa, alisema Juliana. Wewe niambie ulichoniitia, nilisema, na kiukweli kabisa sikutaka kumsikiliza ule unafiki wake ambao alikuwa anauleta pale. Julius, nilichokuitia hapa ni hiki. Naomba unisamehe sana kwa niliyokufanyia, kwani nimeamini ukimfanyia mtu ubaya siku moja linaweza kukurudia. Julius, nimekufanyia mambo mengi sana mabaya ambayo sidhani kama utaweza kunisamehe. Wakati uko masomoni nchini Uingereza nilikusaliti si chini ya wanaume watatu. Sikuishia hapo, mimi ndio nilisababisha mpaka ukaumwa na kukaribia kufa. Nilifanya hayo yote ili uweze kunirithisha zile mali zako ambazo ulizokuwa umeachiwa na wazazi wako. Julius, ili ninaloenda kukuambia hapa nadhani ndio litakuwa kubwa kuliko yote ambayo nimekuambia. Kiukweli mimi ni mkosaji. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Mimi ni mkosaji mbele yako na mbele za Mwenyezi Mungu. Naomba unisamehe Julius, alisema Juliana kidogo, kisha akaendelea. Julius, mimi ndio nimesababisha kifo cha familia yako yote baada ya kuona kwamba walikuwa wananifuatilia kwenye mipango yangu. Niliwatuma watu wangu wakakate breki ya gari yao na kusababisha ajali hiyo. Mimi pia ndio nilisababisha kifo cha rafiki ya baba yako ambaye nilimpoteza baada ya kugundua kwamba anafahamu kwamba mimi ndio nimeua wazazi wako. Vile vile mimi ndio nimesababisha kifo cha yule kijana ambaye alikuwa anawasimulia pale msibani kwa yule marehemu rafiki wa baba yako. Mimi ndio nimesababisha mambo yote kwako. Mimi ndio nimesababisha machungu yote kwako Julius. Naomba unisamehe sana Julius. Dunia imenifunza, kwani mwanaume nilikuwa nimempata alikuwa sio mwanaume. Amenifanya niwe muuzaji wa madawa ya kulevya na mtumiaji pia. Mimi nimetumia madawa ya kulevya, ndio maana unaniona hapa, alisema Juliana, na alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Julius, Mimi nimeishi maisha ya taabu sana. Japo mume wangu alikuwa na uwezo sana kifedha, ila tulikuwa tunakosa amani ndani ya nyumba. Yeye ndio amesababisha mpaka mimi kuwa hapa gerezani. Baada ya kushikwa na polisi, yeye alinikimbia na kuniambia kwamba ili sakata ni la kwangu mwenyewe. Hapa nilipo nasubiri adhabu ya kunyongwa. Sistahili hata kuishi tena kwenye dunia hii. Nimeshapoteza kila kitu katika maisha yangu. Julius, sistahili tena kuitwa mke wako. Na hapa nilipo mimi ni mwathirika. Alinipa ukimuoni huyu mume wangu ambaye yeye ndo ameniingiza kwenye matatizo haya. Ila ninachoweza kusema kwamba naomba unisamehe sana. Naomba msamaha Julius kwa yote ambayo nimekufanyia. Japo itakuwa ngumu sana, ila naomba unisamehe kabla sijafa, alisema Juliana kwa urefu sana. Hey, time is over, ilisikika sauti ya afande ambaye alikuwa anatuambia kwamba muda wa kuongea ulikuwa umekwisha pale. Julius, naomba unisamehe kabla sijapelekwa kutumikia adhabu yangu hiyo ya kunyongwa. Naomba unisamehe sana. Juliana alizidi kuongea huku akiwa analia sana. Julius, ni bora umsamehe mwenzako, aliongea Beatrice huku machozi yakiwa yanamtoka. Ni Beatrice alikuwa anaongea huku akilia sana. Nimekusamehe, nilisema japokuwa ni haikutoka moyoni mwangu. Sikuwa nimemsamehe Juliana kwa kweli. Kama umenisamehe nashukuru sana. Ila Beatrice, nakuomba uwe pamoja na Julius mpaka mwisho wa maisha yako. Nakuomba usimfanyie kama nilivyokuwa nimemfanyia mimi. Nakuomba umpende Julius. Yeye ni mwanaume bora sana, alisema Juliana kwa hisia kali sana. Askari alikuja pale na kumshika kwa nguvu na kuanza kumpeleka ndani. Juliana alitoka huku akiwa ananipungia mkono wa kwaheri. Alikuwa ananiaga. Alikuwa anaashiria kwamba sitakuja tena kumuona katika maisha yangu. Nilimwangalia mpaka alipokuwa anapotelea katika upeo wa macho yangu. Mimi na Beatrice tulitoka nje na kuondoka huku kichwani nikiwa na mawazo mengi sana ambayo yalikuwa yameambatana na hasira. Beatrice, wewe ndio mke wangu uliyebaki, nilimwambia Beatrice, na kiukweli Beatrice alikuwa ameshuka sana baada ya kusikia kauli hiyo. Julius, unasemaje? Aliuliza Beatrice, yani alikuwa ameuliza kwa kuhamaki sana. Namaanisha nakupenda sana Beatrice. Hakuna tena mtu ambaye muhimu sana kwangu zaidi yako wewe, na wewe ndio kila kitu kwangu. Nimeshafuta yote ambayo yaliyokuwa yamepita, na sasa nimekuomba wewe uwe mfariji wa roho yangu. Naomba wewe uwe mke wangu Beatrice, nilimwambia Beatrice, na kiukweli Beatrice alitabasamu sana. Beatrice alifurahi sana. Nategemea alikuwa anasubiri swala kama lile liweze kutokea. Nakupenda pia Julius, nakupenda sana, alisema Beatrice na kunikumbatia kwa nguvu sana. Tulikuja kupata habari kwamba Juliana alinyongwa pale pale nchini China baada ya hukumu kupita. Mimi na Beatrice tulitengeneza mahusiano na kweli Beatrice alikuja kuwa mke wangu. Na mpaka naposimulia simulizi hii ya kwa nini Juliana, Beatrice bado ni mke wangu. Yeye ndiyo kila kitu kwenye maisha yangu. Sikuwa nategemea kama ningeweza kupata mwanamke mwingine ambaye ningeweza kumpenda kama Beatrice. Nilidhani kama nitampenda Juliana katika maisha yangu yote. Hapana. Beatrice amekuwa nguzo imara sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye anaweza kuvumilia shida zangu. Ni mwanamke ambaye ananisikiliza. Sio kama tugombani, hapana, ila tunasuluhisha na yanakuisha. Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na kutupatia mtoto wa kiume ambaye tumempatia kwa jina la Gaspar, ili kuweza kulienzi jina la marehemu baba yangu. Japo maisha ninayoishi yanaridhisha sana, ila moyoni naumia sana kupoteza familia yangu. Naumia sana. Na hapa kwamba katika maisha yangu Siwezi kumsamehe Juliana, japokuwa hayupo hai tena, ila siwezi kumsamehe Juliana kwa yote ambayo alikuwa amenifanyia. Beatrice, yeye ndiyo kila kitu kwangu. Habari za Juliana zilikuwa tayari zimeshapotea. Hakika nafarijika sana kuwa na Beatrice. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana Beatrice. Naam, huu ni mwisho wa simulizi ya Kwa Nini Juliana. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana kwenye simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana, na usisahau kwamba hii ni simulizi yangu ya kwanza kabisa kuiandika katika maisha yangu, yani ndio simulizi yangu ya kwanza kabisa kuiandika mwaka 2013. Nimeamua kuwaletea hapo muone utunzi wangu wa mwanzoni kabisa ambao nilikuwa nimeuandika. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana katika simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Nipende kuwapa shukrani watu wafuatao. Mtu wa kwanza kabisa our super fan Amina Saidi, The Great Enoki Kobelo, Steven Mpeka, Salma Kea, Abduli Shahibu, na wengine wengi ambao mlikuwa mnafuatilia simulizi hii pamoja na simulizi nyingi katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Niseme kwamba mwisho wa simulizi moja ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa hiyo kaa tayari kupata simulizi nyingine ambayo itakuwa inakuja hapa hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Ndoa ya Mashaka bado tutakuwa tunaendelea nayo, ila kaa tayari kwa Taraka kwa Mke Mwema. Hey, ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana. Mimi Victor Dismas ambaye ni mtunzi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Niseme tukutane tena katika simulizi ambazo zitakuwa zinakuja kwenye chaneli yetu, na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Arena kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hizo ambazo zitakuwa zinakuja kwenye chaneli yetu hii. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo kabisa wa simulizi hii mpaka mwisho wake. Bye bye, tukutane tena kwenye simulizi nyingine.